Hello guys, nimerudi tena, msinichoke ndugu yenu. Niwape detail kidogo ambazo huwa na tips kidogo ambazo huwa natumia kwa ajili ya kufanya treatment mtoto wangu. Guys, najua watoto wa kike tunapenda wapendeze kama namna hiyo, lakini maumivu beta tujali sana kuhusu maumivu ya ngozi zao. Haya, kama hivyo mimi nimemchana mtoto wangu hivyo nywele zake, lakini hajaumia hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu product ambazo huwa nazitumia kwa ajili ya kufanya treatment ya mtoto wangu guys ni nzuri. Mfano kuna hiyo shampoo hapo huwa natumia kwa ajili ya kumuosha mtoto wangu nywele. Kama unavyoona ni shampoo inauzwa 4000 tu kama sikosei, sehemu nyingine sijajua sehemu uliopo. Lakini pia kuna hiyo Radiant ambayo ni leave-in conditioner. Hiyo ipo kwa ajili ya kufanya treatment pia kwa ajili ya nywele za mtoto wako, inalainisha sana. Kuna hiyo olive oil nimechanganya kidogo na castor oil kwa ajili ya kumpaka mafuta kwa ajili ya kuweka unyevu kwenye nywele ya mtoto wangu. Hapo unavyoona nilikuwa nimetoka kumuosha mtoto nywele, lakini nilimuosha tu vile vile bila kumchana. Baada hapo nilikuwa nimembana tu mabutu kwa ajili ya kutoka, ilikuwa ni weekend kwenda sehemu fulani, nikambana tu nilimfumua nywele nikambana tu mabutu hivyo. Kwa hiyo nikasema simchane asije akaumia, nikamwosha. Baada hapo nikamwekea hiyo leave-in conditioner kwa ajili ya kuchambua hizo nywele, kwa sababu nywele za mtoto wangu zinafunga vibaya mno guys, zinafunga juu, ni kipilipili kinafunga juu, kwa hiyo huwezi ukapisha chanuo, ni ataumia, atapiga kelele, atachukia, atakusukwa. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo, namuosha for sure, ana enjoy sana. Namuosha then namwekea hiyo conditioner. Kama hivyo hapo nipo namchambua. Baada ya kumwekea conditioner nazichambua. Yaani ukishaweka hiyo conditioner hutojutia guys. Kama una mtoto wako unamsuka mtoto wa kike, ukitaka asiteseke asiumie, mnunulie leave-in conditioner ya Radiant. Na recommend Radiant kwa sababu nimeitumia, nimeona kwa kweli ni nzuri sana. Nywele za mtoto zinakuwa zinalainika kupita maelezo, yaani hataumia hata kidogo. Kama unavyoona hapo nimemwekea mafuta. Mafuta yangu nilivyowaambia nachanganya olive oil na castor oil. Sitaki mtoto wangu ajisikie harufu ile mbaya ya castor. Kama unavyojua ya mafuta ya castor huwa yana harufu fulani hivi, haipendezi. Nikimchanganya na olive inakaa vizuri, yapo vizuri, anaweka unyevu muda mrefu kwenye nywele ya mtoto wangu, hapati mba, hawashwi. Yaani hana mba kabisa kwenye ngozi yake, na nywele zake hazikatiki katiki ovyo. Mtaona atakapompitisha kitana guys, yani nywele haibaki kwenye tana hata kidogo, nywele yake haikatiki. Na nywele zake zimejaa vizuri kama unavyoona, zina rangi nzuri, yani like wow. Na enjoy. Kama unavyoona hapo nywele yake ina miezi miwili na nusu. Iko hivyo, miwili na nusu inaelekea mitatu, mitatu kama sikosei. Lakini nywele yake ndo kama hivyo inakuwa. Hapo nimeweza kumchambua chambua nywele kwa kutumia yale ile conditioner. Sasa hapo napitisha chanuo ili kuzilainisha niweze kufanyaje kumsuka manywele tu matano kwa ajili ya kwenda shule kesho yake. Ilikuwa ni weekend hapo. Kwa hiyo nimemchana hapo unavyoona ni hivyo. Baada ya kumweka conditioner na mafuta, jamani, mnaona hilo tana linapita bila shida yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo conditioner guys, na unyevu unyevu ambao umebaki wa maji baada ya kumuosha mtoto nywele. Usihofie kwamba eti nywele zitavunda guys. Unataka umblow dry mtoto. Mtoto nywele yake, ngozi yake bado ni laini sana. Tusipendelee kuwa blow dry watoto guys. Moto ule kwenye ngozi ya kichwa cha mtoto usizani kama ni una afya. Si recommend kwa kweli kwa upande wangu. Kwa mnavyoona hapo nimemchana, unavyoona nywele imelainika vizuri sana bila maumivu yoyote. Yaani hapo hajasumbua kama hivyo guys. Hope mmeenjoy, msinichoke ndugu yenu. Nitaendelea kupost na kupost kile ambacho mimi naona kina manufaa na kwa wengine ili tujifunze. Usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pale tu nitakapotuma video nyingine kila wiki muda kama huu. Asanteni sana. Bye bye, enjoy your day.